Uzima wa mtu una mambo mengi ambayo inamsindikiza. Ni mara mingi sana mtu kama haone vya kesho anatishika na kuanza kuwaza mengi. Lakini sikia hadisi moja ambayo ilifikia kipindi cha Pasaka. Hii Pasaka banasema kuvuka kutoka katika hali fulani kuingia katika hali nyingine. Na wewe maisha yako Mungu anataka uvuke, utoke katika hali ya buselibateri ukuwe marie, utoke katika umaskini ukuwe tajiri, utoke katika hali ya usingizi ufunguke macho, utoke katika hali ya magonjwa uwe mzima. Hiyo ni mapenzi ya Mungu na anataka kwako. Sasa problema yenye iko wewe unakuwa unashituka shituka na kuogopa ogopa, lakini Bwana Yesu akaambia mitume wake juu ya habari ya feti ya Pasaka, anabaambia mwende kunjia kwale kuingia kumwingine, mtakutana na mtu mmoja mwanaume iko anabeba mtungi kukichwa wa maji, na ule mkimuona mfatane naye kwenye ataingia, mumuulize fasi gani kwetu tutakulia Pasaka. Ni vitu vya kushangaza. Basi na wao wakaenda kwa imani, wakaenda moja mbili moja mbili, wakafika kweli, wakamkuta ule bwana yuko na mtungi wa maji. Kawaida mwanamke ndio anabebaka mitungi, lakini mwanaume ndio alikuwa anabeba. Wakamfuata kufika kule kwenye aliingia, wakasema sasa Pasaka tutakulia wapi sasa? Ah, Pasaka mkieni babebe. Akababeba kunyumba ya etaji kule juu, balisha pamba decoration speciale ilikuwa ishafanyika juu ya kukula Pasaka. Sasa nakwambia na wewe Pasaka utaikula na uwezo wa Mungu utakusindikiza, utacheka, utabarikiwa. Na Pasaka sio tu ya leo, Pasaka ni kila siku. Tunalala tunalamuka, ni Pasaka. Unaona, mimba inakuwa ndani ya tumbo inazaliwa, ni Pasaka. Unatoka katika umaskini unaingia katika utajiri, ni Pasaka. Unatoka kuburefugee unaenda kule Bulaya, unakula raha, ni Pasaka. Basi Pasaka iko, tukule tukunywe, tufurahi. Bwana akubariki.
Amen.